Pita pa Bugo Nord, mwalimu anaendelea kusogelea binamu yake Neli kwa nia ya kumsaidia kupona vidonda vyake vya ndani. Pia njama ya Kipasi na baba ya kijana Papi ajili ya kuharibisha sifa na kazi ya mwalimu zinaendelea bila kujua bado wapi watafikia. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Bibi Margarita alijulishwa kwa njia ya simu na kijana Makasi ya kwamba Ndeko anapatikana porini pamoja na Hodari aliyempokea. Pia changamoto ilionekana kati ya Ndeko na Hodari, kila mmoja wao anapenda yeye ndiye aongoze kundi la kijeshi. Je, unahitaji kufahamu itaendelea namna gani historia hizi za Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Mama, mama, mama. Hi, una kiimbwa? Toka. Kush. Sipendanake na sauti ya imbwa mi. Kush. Toka.
Sibi Margarita huyu. Eh, Milu, Milu, Milu. Kimya, kimya, tais-toi, tais-toi. Shh, Milu, Milu, Milu.
Kiende tu kule kabisa.
Wende. Basi. Wende sasa kule nyuma. Wende, wende. Bi Margarita karibu. À vos ordres, Bi Margarita.
Okay, repo komanda. Hii imbwa yako hii ilikuwa nikataza nisingie yangu kwako. Na sitangu insiste. Wewe tu usogele tu hapa, tuongelee hapa kugari. Kwanza na sita kawia tena hata hapa kwako.
Bi Margarita, mimi najua kama unakia tu niuliza nilishafikia wapi juu ya dosia ya Ndeko. Bon, Bi Margarita, servisi zote za usalama za hapa Bugo hazilale. Na mimi naweza kukuhakikishia kama msiku kidogo tu hapa Ndeko atashikwa.
Komanda Kalashi, mimi sikukia kuuliza. Lakini mimi nakianza kukuletea habari.
Habari?
Information yenye mimi nakuletea ni ya maana sana na inaweza kusaidia mwankete yako.
Information gani ile? Inaweza tuma vraiment na jideplacer mpaka kwangu kunyumba. Bon, mimi nawaza iko habari ambayo.
Hapana, haiko habari ya mbaya.
Niambie basi.
Bon, ni kusema tu kama uangalie sasa gisi utaorganize batu yako juu hivi sasa mie peke nishavumbua kwenye Ndeko iko.
Ah, kweli?
Kweli kabisa.
Uko sure na information uko nayo kabisa?
Ndiyo.
Bon, basi, Bi Margarita, kama unajua tu kwenye Ndeko iko, haina lazima niorganize batu yangu. Juu mimi peke nda diriger l'opération, comme ça Ndeko asituponyoke tena. Sasa, Ndeko iko wapi?
Hivi niko nakwambia Ndeko anaenda jiunga na kundi ya jeshi ya Hodari kule kupori.
Lakini Bi Margarita, eske uko kabisa na uhakika na hii habari?
Manake uaminie maneno yangu Komanda Kalashi? Tunafanyana we miza.
Hapana chef. Lakini unisamee tu juu mimi sielewe koma Ndeko alivuka hii mabariere zote zitunatia mfasi yote na bila basoda kumwona.
Di, Komanda Kalashi, hii mashaka yako njoko natuma badui banakutangulia kila siku. Poko kingaliki na dute mpaka sai, hein?
Bi Margarita, mimi siwezi dute na vile unaniambia.
Alafu
Lakini mwenye alikupatia hii habari ndio anaweza kudanganya. Juu wewe unajua kwanza hapa Bugo watu wanatungaka habari sana sana na zinatembeaka mbio. Ilikuwa ni habari ya bongo inaweza changanya watu.
Komanda Kalashi, mimi nilishakwambia. Na hakuna tena hata uchunguzi yenyewe utatafuta. Sikia sasa. Mwenye alinipatia hii habari ni mtu wa sur kabisa. Na haiwezekani adanganyike wala anidanganye.
Pardon mkubwa wa Bi Margarita. Unifasirie kwanza ule mtu ni wa aina gani? Eske ni umoya wa mu renseignement ya hapa Bugo? Juu mi ningependa nimuone, niongee naye kusudi nihakikishe kama hii habari ni yenyewe.
E bwana, usitafute kupoteza wakati juu ya kutafuta mwenye alinipatia habari juu nishakwambia kama mwenye alinipa habari ni mtu wa sur. Nishakupa habari, we sasa ufanye kazi yako. Na ujikaze Ndeko na Hodari wasiharibishe tena usalama ya Bugo. Yote ile.
Ndeko ule anajiunga na Hodari. Bi Margarita vitamgeukia.
Papi, karibu.
Stare mama.
Mara mwana leo umekawia mtoto wangu.
Aha, niko na bia mingi sana vya kufanya ku centre ya mwalimu.
Abo, ulikuwa nafanya nini kule isa yote?
Ah, si unajua kizi nafasi siku za mingi nasifiki ku centre.
Mm.
Ndio maana yake saa wajene waliniona, hawakupenda hata tuachane.
Mm.
Mama, juu yako nichakuwa stare pale maake hawezi ona hata.
Papi, aetu. Juu yangu kwa stare, njo biai.
Ah, mama unasawa mbio akosi. Ulishasabu kisho ndio nilifundishaka kucheza ile danse ya mumuro.
Ah, nakumbuka.
Aha. Aha.
Na ulikuwa ulishaanza icheza mzuri kunishinda hata mikocho wako.
Haiko hata mwele sauti maake mi nishakuwa njo expert mwele danse pale ku centre. Hiyo wakati yote nilikuwa nafundisha giza ya kutingiza migulu, kutingiza mabega, wa kiuno huku na kule maake danger.
Mm. Mhm. Mm. Ah, Papi wangu, ndio maana nakupendaka sana mtoto wangu.
Ah.
Maana ulikamataka userile mazoezi yote nilikuwa nakufundisha. Juu ujue cheze dansa ya mumuru.
Ndiyo.
Ah, vraiment nafurahi sana. Uendelee tu vile mtoto wangu.
Mama, vraiment niko achunge concours make tena sana tu. Make mwalimu tena pata financement. Vitu vitenda fiu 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 mbio mbio tu sa mpepeo.
Vraiment leo nasema ni kweli. Mko tu na courage na mtaganyele concours.
Ah, ile ni yetu tu.
Bon, papi, sogelea basi kumeza tukule. Nishapanga vyote.
Sawa mama. Mbona ni vibakuli vimbili? Hakuna hata legume.
Ah, papi.
Aha.
Legime zishakuwa bei kali sana msoko juu ya kipwa. Bon, usiogope, kesho nikapata pesa, ndauza ingine, sawa?
Sawa mama, ingelikuwa hata papa iko hapa. Ngelikupatia makuta tungekosa legume. Ah.
Ah, papi, nakuelewa. Unajua, wakati wazazi wanaishi fasi moja wanaweza tatua mashida mbalimbali. Hata na mimi sifurahi kuona gisi hatuishi sa vile jamaa. Me, basi.
Aha. Nililota na kwa jamaa make ya bien, si wote tunaishi fasi moja.
Ah bon?
Ah.
Papi, unajua, unaweza kuwa nenda na babako saa yote. Saa yote unajisikia. Na anaweza furahi, unaona haya.
Ai, hapana mama, nikenda mona kule nakatala nirudie hapa. Vraiment mi siwezi pima atenda mona. Siwezi.
Ah, papi. Bon, hata yeye na anaweza kia kuona siku moya moya kama tunamuonesha jinsi ushamkumbuka. Papi, babako naye haezi katala, suna vile anakupenda sana.
Mimi naelewa. Napima kuuliza mwalimu kama unaona akishanipatia kumaide njo mimi naona vya kufanya.
Sawa basi mtoto wangu.
Kivumu. Si nikwambia kama uko na gawe sikate vibaya na we.
Nini?
Haukunisadikia?
Sicheze.
Namna gani sipata hata mtawala mmoja? Hapana.
Hapana, sikia Kabula.
Ulikuwa unatwenga eh?
Nikwambiaga kama mimi nafahamu sana hii mchezo ya kete ya kunisadikiaka.
Acha vyako.
Mi naweza kushinda hata bila kupata mtawala moya papa. Nini?
Bandugu, mara bashe bakimbizi.
Nini?
Habari yetu hapa Bugo, sijui kabisa ni Mungu na maombi.
Nini? Aha.
Mutoni, nini tena?
Hey.
Hii kukuwa na shitura watu nayo ni moja kati ya vitu tunafikiaga mimi na wewe.
Wazi sasa.
Aha.
Nini tena inatuma unatupa kichwa hivi?
Acha byako Kabura.
Kwani?
Nye muko na tu makate hapa.
Kwani?
Hamujue benye biko napitikana nje ya hii kambi.
Mutoni, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Eh? Hey. Shauri yenu.
Kama kuko habari kalo tuelezee na upole.
Kabisa.
Upole gani? Jo kusema nyamu kama mnafuata mahabari.
Habari gani?
Habari gani dada?
Hey, habari za mimi naona kwa mitandao zinaweza hata kunikata roho sasa hivi.
Tuambie.
Tuambie wa?
Nakwambia sasa hivi mimi naona picha ya Ndeko kiongozi wa zamani wa Bugo
Yesu we.
Ndeko njo nani?
pamoja na Hodari.
Amjue we. We na ujue.
Na banaandika seme Ndeko narudia Bugo juu ya kunyang'anya madaraka yake.
Basi ni mtu. Si ni mtu. Nini? Hapana Mutoni, mimi najua kama uonake mzuri.
Ah, sawa.
Haiwezi kuwa hata kweli ile.
Ni ukweli.
Kabisa haiwezi kuwa kweli. Mbona ile ni kututia shie wakimbizi mujenama bila zambi na japo tungari wazima. Mara pale mimi naweza kupatia sheria ya kurudia kwetu Irusangi na miguu.
Nishakwambia.
Mie sasa mbona mko mnanishanganyisha sasa?
Vrema.
Simufasirie kwanza nielewe njo kusema ukimbizini usalama mdogo kila leo.
Mwelezee. Mwelezee.
Hey, Kivumu ndugu yangu. Ule Ndeko unasikia mtu anasema ni shetani wa kuenea, mimi nakwambia Ndeko alitupitisha shie wakimbizi mu kila kipindi mwa hii kambi.
Ndio, ndio. Ule ni mtu.
Wewe na udzio.
Mko unaongea sana mfumo. Sibaelewi vizuri. Kama ni shida mufasiri yote waziwazi, sibaelewi.
Unaona hii hali yetu tunaishi. Hakuna ushirikiano bora, masikilizano na wakaji ya Bugo. Hii yote ni kutokana na Ndeko alikuwa anachukia wakimbizi na maneno ya chuki alikuwa anasema juu yetu.
Wapi? Ye shetani ule.
Basi roho ya yule ndeko njo roho ya watu yote ya Bugo.
Basi ni mtu
Ndeko njo alichonganishaga batu ya Bugo na bakimbizi mpaka
Acha.
shetani ule.
leo. Uhusiani nishaka shindwa rudia.
Abo.
Njo maana Kabura, tujitayarishe tuende kufia kwetu Irusangi kama ni kukufa.
Sikia mtu na Kabula. Mimi naweza baambia kama msipime kurudia kwetu Irusanga hata kidogo.
Unasema mimi nitaenda.
Juu kule usalama mdogo ni zaidi hapa Bugo.
Hey, kisha tufanye aye. Manake tuitike mateso ya Ndeko tena.
Lakini si mnajua nyie peke kama shida yenye iko kwetu ni ubaguzi ya ukabila. Na kabila yetu njoo yenye inashambuliwa na viongozi. Njoo maana na mimi nikimbiaka juu ya kuepusha maisha yangu. Lakini niko na wazo.
Wazo gani ile?
Wazo gani?
Si mnakumbuka ile bunduki mimi naficha muheme yangu? Ile ni mwanzo wa kovu yetu. Kama tunakleye kundi yetu ya kijeshi tunaweza rudia kwetu na nguvu na kusaidia bandugu yetu wenye biko wanateseka kule Rusangi.
Pana, munasikia hako Kivumu? Ha? Hey, munasababu kama ni juu ya ile vikundi ya kijeshi na vurugu yenye vilitoka kwetu.
Njo maana tuko bakimbizi huku leo. Eh? Munipishe mie, sipendi kusikia hiyo mapumbafu yenu. Mi naenda.
Mutoni, Mutoni, kuya kwanza ingo. Rudia usikilize Kivumu. Kuya Kivumu hayamaliza ongea. Mutoni ingo.
Chef Merveille.
Oui.
Sasa unaona hii restaurant hii? Hmm? Kama tunalisikia hapa huko à l'aise, unaniambia tu tunaenda fasi nyingine.
Niko à l'aise kabisa. Usijiinquiète hata mwalimu.
Ok, c'est bon en tout cas. Kaka, leta jus ingine.
Ih, mwalimu, usijisumbue.
Ah.
Ningali na jus ingine hapa, ningali hata mingi.
Ah, ok.
Ona kaka, pardon, acha ningali ingine.
Ah, Chef Merveille.
Oui.
En tout cas, nasikia raha sana tena sana. Kuna gizi niko na wewe hapa sasa hii.
Kweli?
Basi kuna neema kubwa sana kuzungumza na wewe, mwanamke mwenye kuwa très respectueuse kabisa mwa hii mwingine yetu.
Merci sana kabisa.
Ndio, ndio.
Hapa kuko bien.
C'est vrai, hein?
Kuko calme.
Ah.
Nafasi ya bien kuongelea kabisa.
Unaona kama ilikuwa lazima kujideplacer.
Kabisa.
Hein? Kufika fasi kwenye kuko calme.
Kabisa.
Asa chef, unajua wakati niko na wewe, mimi napata kama inspiration mingi sana kuhusu namna ya kufanya maaktivite mbalimbali kwa faida ya kuunganisha vijana ya Bugo Nord na Bamuhumuro.
Oui. Kweli.
Najisikia sasa vile ndoto yangu ya kuunganisha vijana kupitia maproje mbalimbali za culture inaanza kutimilika.
Unajua, niko fier sana na maprojet uko nafanya juu ya vijana.
C'est vrai?
Inaweza tu kuomba uendelee kuencadrer jeunesse vile. Ni lazima sana.
Ah. Chef, nashukuru sana.
Asante.
Sasa unajua lakini niko na ka bo, nitasema kitu kidogo sasa, sijui kama haitakusumbua.
Ni kitu gani? Niambie mwalimu.
Bo, unajua mkubwa, politesse yako, integrite yako na gentillesse yako ishakaacha ntu kama hii mwingine yetu. Batu mingi sana banakuheshimia.
Kweli.
Asa ile suri yako si ndio vyote ile? Kabisa kupitia ile mtu anaona sasa vile tu roho yako iko mweupe.
Merci sana. Kweli. Merci mwalimu.
Ha.
Vraiment na nitapa mpaka mimi najuza kama hizi merite ni zangu kweli.
Sini zako.
Ona. Kama ulipata financement, haiko juu yangu.
Aha. Ndiyo.
Mais ni fruit ya kazi uko natumika juu ya ba jeune.
Ah, kwa kusema kweli shefu, una merite sana zile eloge.
Asante.
Asa unajua Kambale.
Mwalimu, mwalimu, pardon kwa derangement kidogo. Niko na message urgent kukupatia.
Asa ufanye hivi.
Ndio mwalimu.
Bakia kule mimi nakuya.
Ah, sawa, haina shida mwalimu.
Ah, Chef Merveille.
Oui.
Ah, si samani kidogo niongee naye.
Hakuna shida mwalimu.
Pardon kabisa. Usikilize. Sasa lakini Kambale, unajua kama niko hapa eh?
Mwalimu. Sasa
Ah, sikia kwanza Kambale. Ni urgence gani na kutuma mpaka unifuate mpaka hapa? Uko unaniwinda winda.
samahani mwalimu kama ufurahi kuniona. Lakini kwa kusema kweli, singeweza lala na hii habari.
Habari gani tena?
Sio hata niseme aye. Nilipenda nikujulishe kama iko saa konkuru yetu haitakuwa tena.
Ah bon?
Ndiyo.
Ah, jua nini sasa Kambale binakuwa hai tena?
Maafisha za mingi basha zipasula zamani.
Mama eh.
Na zingine wanaandika kwa seme batu ya Muhumuro bote batoke Bugo Nord.
Ah, basi binaharibika sasa.
Sio tafanya.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Munajisikilia namna mkimbizi mmoja wa Usangi binti Mtoni hakubaliane na wazo ya Kivumu yenye kuwashawishi wakimbizi kuunda jeshi ili iwarudishe nchini mwao Usangi. Je, munafikiri hiyo wazo ya mkimbizi Kivumu inaweza kuwa na hatari kwa maisha ya wakimbizi wa Usangi Pabugo? Ni hatari gani kwa mfano?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.